Na wakazi wa kaunti ya Kwale wamependekeza kupunguzwa kwa mzigo matumizi ya pesa za umma katika serikali zote kupitia kutekelezwa kwa makubaliano ya ajenda 10 kati ya ODM na Kenya Kwanza na ripoti ya NADCO. Wakizungumza katika vikao vya maoni ya umma vya kamati ya utekelezaji wa makubaliano hayo, wakazi hao aidha wanasema ufisadi umekuwa donda sugu nchini na sharti utekelezwaji wa ripoti hiyo uzingatie kuwekwa kwa mbinu kali ya kuadhibu maafisa wanaojihusisha na ufisadi nchini. Mwenyekiti wa kamati hiyo Agnes Zani anasema wataendelea pia kusikiliza maoni ya wananchi, akisema mapendekezo yao ni muhimu katika kuamua mustakabali wa taifa hili.
Kurudi serikali za ugatuzi ni nzuri kweli, lakini zinatumiza kwa sababu mishahara imekuwa double. Tunalipa serikali ya kaunti, tunalipa serikali kuu, yaani kule kuna waziri wa kilimo, huku nao kuna waziri wa kilimo. Haya, tukirudi upande wa wabunge pia nao kuna hawa wabunge ambao wana wenzi wao wanaitwa sijui admitted MP, ni wa nini?
Hatuwezi kutengeneza sheria ya fidia kwa wakati mmoja. Kama ni fidia, basi hata leo kuna wengine wameumizwa mahali, kuna mikutano kwa sababu siasa imeanza.
Kuna hii ishu ya kwamba kijana umesikia kuna nafasi ya kazi, unafanya application, lakini the moment karatasi zako zikifika pale zinaangaliwa, unaangaliwa wewe kama ni haukupigia kura kiongozi fulani, basi karatasi yako inatupiliwa mbali, inawekwa kando.
Katika ajenda ile ya pili ya inclusivity kwamba kila mtu awekwe ndani, itabidi tuongeze tena umuhimu kwamba vijana lazima wawekwe katika nafasi ya kazi. Wasipopata nafasi ya kazi, inawatuma katika mambo mengine ambayo hayawasaidii sana katika maisha yetu.
Ni kwamba ripoti itaandikwa kuhusu kupigana na ufisadi, lakini kwamba ufisadi upiganwe kwa njia ambayo inaleta manufaa ya kuboresha maisha ya wananchi hapa Kwale na nchini kote.